Bana mtazamaji wa Mashi TV, mbele yako ni shabiki wa Simba ambaye pia naye amekuja kushuhudia mechi ya TP Englebert Mazembe. Nataka kutuambia matokeo ameonaje na mpira. Hebu na mzee, kwema?
Ni kwema kaka.
Kwa majina yako kamili.
Mambo safi, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa na tumefurahi mashindano ku TP Mazembe kuja kufanya mechi yake nyumbani hapa. Ina maana Watanzania wengi wamepata burudani. Mbona nimesikia dada yangu kafurahi support ya Simba na Yanga na watu kwa ujumla watu waliokuja. Ina maana leo kitu kikubwa ambacho kimeonekana. Jambo hili ni jambo zuri, jambo jema kwa football ya Afrika. Ina maana umoja wetu na nguvu zetu ndio watu mpaka tuonekaje jambo kama hili. Kwanza wa kwanza kushukuriwa ni Mama Samia, Mama Suluhu. Mama Samia kwa leo viongozi wengi toka Jumaa walikuja hapa na wengi baadhi washaondoka, heshima kwa nchi yetu. Mimi nasema ni jambo la furaha, ni jambo jema, ni jambo zuri. Kwa miaka mingine inakuja, tunaomba Mwenyezi Mungu pia timu zingine za Tanzania ziongezeke, ziwe nyingi kwenye mashindano kama Africa Football League.
Sawa, TP Englebert Mazembe Morocco na ushindi wa goli moja hapa, nasema wametanguliza mguu mmoja katika hatua inayofuata. Pengine sasa Esperance Sportive de Tunis pengine walizidiwa hapi mpaka wanalazimisha kuwaruhusu TP Englebert Mazembe kupata goli moja?
Haya mashindano ni makubwa, ni mashindano magumu. Mtu yote ambaye timu nane bora ambazo ziko hapa, kila mmoja achague, ina maana ana uwezo. Kwa hiyo TP Mazembe kajitahidi, kapambana kile uwezo wake, pata goli moja si haba. Ina maana game inakuja, akaenda kwa touch vizuri, akipanga vizuri, lolote likatokea. Unajua mpira wa football usiishi kwa kukalili, usiishi kwa sema eti hii timu imani akaenda kwa Waarabu atawatoa. Kitu hakiwezekani. Hii ni football. Mtu ambaye anacheza vizuri, anacheza kata zake, apata point tatu. Mimi na imani kwa Mazembe hawana ubaya. Mazembe timu ambayo imebadilika, timu bora, timu nzuri, timu ambayo leo tumeona inapambana kwa nafasi. Kuna yule winga wao namba 7 ni mchezaji mzuri ambaye ana uwezo mkubwa sana. Umeona? Amekosa magoli mengi sana. Ukosefu wa umakini wa wenyewe. Lakini mimi na imani kocha wao na benchi la ufundi pamoja na rais wao Katumbi wanajipanga vizuri, game inayokuja mimi naamini ushindi huko utakuwa mkubwa zaidi.
Sawa, goli ambao walipata Esperance Sportive de Tunis pengine ni halali kweli, ni offside ile goli?
Ni goli la offside. Ah, marefa wana VVR zile. Kwa ina maana akisema ni offside ni offside kweli. Ina maana kuna alikaa dakika mitatu akawa kwenye simu anaongea, anaelekezwa. Na ni watu ambao sio waongo, ni watu ambao wako sahihi. Ni goli la offside, ni goli ambayo si goli. Mtu ambaye anasema ni goli labda ni matokeo yake mwenyewe. Lakini ukiangalia kwa haraka hii si goli.
Pengine sasa nyie mna mechi tarehe 24, pengine sasa una imani kweli Cairo Misri kule mnatoka kweli kwa Waarabu?
Mimi sina shaka, sina pressure. Uwezo mkubwa wa Simba kaonyesha Jumaa tumeuona. Burudani kubwa. Mimi wala nisumbui. Mimi anisumbui na kwa dawa. Simba na timu yangu iko taishangia kule, tumeipanga vizuri. Simba anakwenda kuvunja mwiko kule kwenye ardhi yao. Amini usiamini. Amini usiamini. Tunakwenda kuvunja mwiko kule kwao. Simba anafuzu kwenye hatua ya nusu kwa kishindo. Wale ni timu ya kawaida tu. Sisi ukosefu tu wa umakini maana tukashindwa. Lakini mimi naamini na Robertinho na wachezaji wangu mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Pengine sasa katika safu ya winga imekuwa ikizungumzika sana kwamba inabidi wabadilike. Pengine sasa ni nafasi ya Robertinho kumwamini David Kameta Duchu katika mchezo unaofuata.
Amna yoyote ambaye aliyesajiliwa Simba ana uwezo. Yoyote ambaye aliyesajiliwa Simba yuko vizuri. Kapombe, Shabalala, hata wale wote yuko vizuri. Hata kianza akipanga yeye, jamani iko sawa. Amwamini tu. Dogo mzuri, dogo kapambana, ana uwezo, ana physical, bado kijana. Hata kianza mimi naamini atafanya vizuri zaidi.
Kwa kabisa tukimalizia sasa, pengine TP Englebert Mazembe unaitazama vipi? Nusu finali anafika kweli?
Hii football, yani hii ni football. Ni mpira wote unaweza likatokea. Anaweza akapambana akafuzu akaenda hatua ya finali.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Yes, bana mtazamaji wa Mashi TV, hao ni maoni baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza leo kuja hapa katika mechi nyingine ya African Football League. Ni TP Englebert Mazembe Kunguru weusi wa Lubumbashi dhidi ya Esperance Sportive de Tunis, na mechi imemalizika dakika 90 zile za nyongeza. Ni TP Englebert Mazembe wakiondoka na ushindi wa goli 1-0.